Haleluya. Mwanaume mwenzangu, tushavuka. Tushavuka hapo. Alafu usilete mambo ya huzuni huzuni hapa. Usifikiri kuna mtu atakuonea huruma. La, jipe mwenyewe. Yaani changamko litafute mwenyewe. Vibe litafute mwenyewe. Wakati mwingi tafuta kuwa na furaha. Yesema moyo uliochangamka ni dawa ya nani? Kwa lugha nyingine, yani hata kama una matatizo yako, hautaki kumsimulia mtu, anza kujichekesha. Adui unamkasirisha. Alafu hakuelewi. Kwa hivyo Mungu leo kataka mimi niseme na wewe. Kupitia mimi Mungu anataka aseme na wewe. Akwambie hivi, anataka ukipiga mstari uwe umepiga kabisa. Ukichora mstari ina maana urudi hapo kabisa. Kwa nini Bwana kaniambia kuna watu ameshawavusha, kuna watu tayari ameshawapa pesa, kuna watu tayari ameshawaponya, kuna watu tayari ameshawafungua. Hivyo shetani hataki tena akuone wala kuone. Kwa hivyo hautaonekana tena. Kwa hivyo hautaonekana, sura yako haitaonekana kwenye ulimwengu wa roho ya wachawi, hautaonekana. Kitabu cha Zakaria, Zakaria 12, huo ndio mlango na mstari wake wa 4. Ni mmoja tu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuniroga huniwezi. Unanielewa? Yaani kwambie, yaani wa kuniroga mimi hayupo. Ukisikia mimi nimekufa, wakati wangu ulishafika. Unanielewa? Unanisikia? Si eti mchawi. Si mbona mchawi? Na hali yote. Shenzi sana. Pumbavu sana wachawi. Umbwa. Umbwa kabisa. Jalala dampo. Pumbavu. Shenzi sana. Allah. Shata. Yaya yaya. Hey. Hey. Hivi vya kuogopa hivyo hivyo. Ishapiga hatua. Cha kukufanya hawana. Yaani umehama kabisa, umeenda anga lingine. Na wasikupate. Na wasikuone. Na wasikuone.
Hiyo
Katika siku hiyo ipi? Leo.
asema Bwana,
Anasema Mungu wa mbingu,
nitamtia kila farasi
nitamtia kila farasi ushangao,
ushangao, naye apandaye nitamtia wazimu,
naye apandaye nitamtia nini?
wazimu, nami nitaifunulia.
Subiri, subiri kidogo, usiende mbio mbio. Maana yake kwa lugha nyingine, yaani yule anayepanda farasi, yaani yule mpanda farasi, farasi atatiwa mshangao. Kama huakutana na malaika yakafu, malaika amebeba upanga mkali, alafu malaika akamwambia ti, punda akasimama. Balaam anapiga punda, punda vipi? Mbona umesimama leo? Unanigomea vipi? Punda anamwambia mbele kuna hatari brother, leo siendi, nimegoma, siwezi kupita hapa, pembamba sana hapa, ukipita umeisha. Balaam anamwambia unanigomea mimi? Pa! Akamwambia Balaam, punda anaongea, Balaam, nishawahi kukugomea, leo ni hatari, sipiti hapa. Ninaamuru farasi wao wakaongee, farasi wao wakagome, farasi wao wakatiwe mshangao. Unajua farasi ni vitendea kazi vyao vya wachawi vikatiwe mshangao kwenye ulimwengu wa roho, vitendea kazi vyao vyote vikatiwe mshangao kwa jina la Yesu Kristo. Wanapoviuliza, ewe kitendea kazi, ewe ungo, vipi leo? Ungo unasema nazunguka zunguka hapa hapa, maana naona mbele ajali ajali, naona maruerue, naona upofu.
Tiwe na mshangao kabisa. Yaani wanaovipanda na vikatiwe mshangao. Alafu naye anayepanda,
Nami nitamtia upofu kila farasi
nitamtia upofu kila farasi
wa hizo kabila
wa hizo kabila
za watu,
za watu,
na watu wa Yuda
na watu wa Yuda. Maana yake wewe
watasema mioyoni mwao,
watasema moyoni mwao, wewe
wenyeji wa Yerusalemu,
wenyeji wa Yerusalemu, wewe
ni nguvu zangu katika Bwana, ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi, Mungu wao.
Mungu wao.
Siku hiyo
Siku hiyo jaketi, hata jaketi, hata sweta, hata sweta, hata gauni. Sema Bwana Yesu kabisa kwa imani, nafungua macho na waona wote walioniroga.
Bwana Yesu
Sitawatukana, sitawapiga kwa upanga, ila Bwana angalau niwaenjoy tu, niwacheke tu, niwaambie nimewaona. Unajua, itamshangaza sana mchawi. Umekaa pale kazini, yeye anaifanya amevaa cheni shingoni, unamwambia unapeleka wapi joka lako hili? Unamuumbua mbele za wengine, unamwambia hili sio cheni, hili ni joka hili. Hapo unamwambia umevaa nini hapo kiunoni hapo? Kila kitu nimeshaona yani. Alimradi umeenjoy na wewe. Unamwambia kudharau, maana Bwana amekugawia macho. Yehova amekupa macho. Kila wanachoendelea nacho wewe utakuwa ukiona. Wewe utakuwa ukiona. Wewe utakuwa ukiona. Amen. Pokea kwa damu ya Yesu. Sema napokea. Say I receive.
I see.
Say I receive.
I see.
Receive.
I see.
Receive.
I see.
Receive.
I see.
Pokea, pokea. Pokea macho ya kiroho. Pokea macho ya rohoni. Pokea macho ya rohoni. Hey, napokea. Sema napokea. Sema napokea. Sema napokea. Uwe kama unayafikinya hivi. Sema napokea. Sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Sema imeisha hiyo. Sema mkija na paka wenu nitawaona. Mkija na nyoka wenu nitawaona. Mkija na farasi wenu na nyumbo zenu nitawaona kuanzia leo. Alafu usiache kuambia nimewaona. Alafu unawaambia nimekufahamu. Hata paka akija dirishani kwako akasema mwau mwau, mwambie toka, nimeshakuona wewe, sina nini. Alafu natulia kimya, utaona amenyea, maana najua ashaniona. Nikwambie mchawi, hakuna watu waoga kama mchawi. Unaogopaga nini wewe? Waoga. Sharti hawa hawatakiwa waone. Ndio maana akiona tu umemwona anakuhama. Au asubuhi asubuhi anakutafuta ili akuchore. Akuone umemwona kweli yule. Hajiamini. Anakuja asubuhi asubuhi na mapema ili ajue umemwona kweli au la. Na wewe unakuwa unadhibitisha, unapiga tiki tu.